Umri wa miaka 30 ndo umri ambao katika muda wa kiungu, katika njia ya kiungu, huwa ni muda mwanadamu anapewa uwezo wa kuanzisha jambo lake.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Miaka mingapi?
30.
Yusufu akawa waziri mkuu akiwa na miaka mingapi? Daudi akawa mfalme na miaka mingapi? Aha. Sasa ukiona umevuka miaka 30 huna ramani, shtuka. Muulize mwenzako una miaka mingapi?
Na miaka mingapi?
Ukiona umevuka miaka 30 hauna familia yako, shtuka. Unaruhusiwa kuwa single as long as you are 20 something. Unaruhusiwa kutokuwa na kampuni kimungu as long as uko 20 something. Mnanisikia rafiki yangu?
Yes.
Ila ukifika 30 huna mtoto, unajitia moyo tu, wakati wa Bwana bado. Nani alikwambia? Ulishavuka. Hii sindano ikuume isikuume, shauri yako. Mimi nakupa siri.
Oh yes.
Eti anajitia moyo tu, nina 30 na 30, wakati wa Bwana. Sikiliza, ingia kwenye maombi ya vita.
Amen.
Kuna kitu kimeibiwa. Umenisikia vizuri?
Yes.
Ukiona umevuka 30 hujaanza huduma, shtuka. Zamani eti kwamba ili awe mchungaji anatakiwa mzee ana mvi. Nani alikwambia? Yesu mpaka anaondoka duniani alikuwa na umri wa miaka 33. Alafu kuna wazee hawaamini watumishi vijana, unawashangaa. Yesu wao alikuwa nani?
Jana.
Yesu anaanza huduma na miaka 30, kijana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey. Muulize mwenzako una miaka mingapi? Mbona hujaanza bado? Muulize mbona hujaanza? Unasubiri nini? Mwambie sio wakati wa Bwana. Mwambie wakati wa Bwana ulishapita.
Wakati wa Bwana ushapita.
Mwambie shtuka.
Shtuka.
Hujaanza kampuni na una miaka 40. Shtuka. Okay, nafahamu Mungu anaweza kufanya muda wowote, lakini nakupa siri, epuka roho ya kucheleweshwa.
Amen.
Ni kweli unaweza ukabarikiwa ukiwa na 40 years, sikatai. Ni kweli unaweza kuwa tajiri na miaka 70, sikatai. Bwana asifiwe sana. Lakini unaanza kufanikiwa na miaka 70, unatembea kwa miaka 20 au 10 unakufa. Faida iko wapi?
Hakuna faida.
Mwambie mwenzako nitabarikiwa nikiwa kijana.
Nitabarikiwa nikiwa kijana.
Mwambie kuanzia leo.
Kuanzia leo Ninarudi kwenye njia yangu.
ninarudi kwenye njia yangu.